Mapito na Kijumbe Brand.
Tupo na Vodacom sasa hivi unapata nafasi ya kuamsha ndoto, kaamsha shangwe vizuri kabisa kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Basi baada ya hapo unapata nafasi ya kujishindia Smart TV, simu janja na pesa taslim. Lakini tupo na Kilimanjaro Light, bia pendwa, bia nzuri sana. Unaipata bia hii popote pale ulipo, basi ndo bia pekee inakufikisha kwenye kilele cha burudani chenye viwango stahiki na maji halisi ya Tanzania. Tunaye ndugu yetu anaitwa Tunu. Tunu anasema safari inaendelea, lakini pamoja na changamoto ambayo tumekutana nayo, kiukweli mama mdogo aliumia sana. Tunafikiria tumuone nani mwingine, kwa sababu siku mbona kama siku ya pili sasa, ni kweli kuna dalili zozote pengine yule mtu ameshaondoka ama yupo kama tunavyotishiwa kwamba haturuhusiwi kumuona. Lakini naikumbuka siku ya tatu. Siku ya tatu ilipofika, nakumbuka yule dada ambaye ndo wanafanya kazi ofisini kule alikuja mpaka hapa majira ya jioni. Alikuja akasema, Tunu, mbona imekuwa hivi tena? Ni nini kinaendelea? Au unahisi nini? Mtu anapokuambia anakusaidia, wewe unafikiria nini? Labda na chakula ukaacha kuleta kabisa. Nikamwambia, dada wewe acha tu, tumeambiwa tusilete. Huyu dada akasema, ni nani amekwambia usilete chakula? Ninavyokuambia nilifika ile siku ambayo bosi alisema nifike kwa ajili ya kumpa mrejesho kupitia msaada ambao umesema ananisaidia. Lakini nilipofika nilikutana na yule bosi mwingine yule ambaye nikaambiwa ndo siku hiyo ameripoti kazini. Akaniambia siruhusiwi kumuona na nitapigwa risasi, ni mtu mwenye familia yake na mimi eti najipeleka peleka kwake. Nakumbuka dada aliniambia, jamani, watu kwa nini ni wabaya kiasi hicho? Upigwe risasi na nani? Aliyekuambia ule bosi ameoa ana watoto ni nani? Na aliyekuambia kwamba wewe wakina nani wamejua kwamba wewe uko kwa bosi, labda kuna nini ambacho unakihitaji? Si ni msaada tu. Yule bosi anakusapoti kama kukufadhili tu. Anakufadhili kuhusu masomo, kwani kuna kitu kingine kinaendelea? Nikamwambia sijui kwa nini wanasema hivyo. Akamwambia dada akaniambia, Tunu, twende. Nikamwambia wapi? Twende huku. Twende, unapita na unamuona na utamuelezea hichi kilichotokea. Maana alikuwa ameshakasirika sana bosi. Basi mimi nakumbuka nina uoga kweli. Nina uoga. Natoka na huyu dada tunaenda moja kwa moja katika ofisi ya yule bosi. Kumbuka mimi nikapita hapa. Nafikiri majira haya wengine walikuwa wamekwisha ondoka. Kwa sikumkuta yule bosi mwingine ambaye alinirudisha. Basi mimi nikapita mpaka nikafika, nikaonana naye. Akaniambia ni nini ambacho kimetokea? Ni nini ambacho kimetokea? Hebu niambie. Mimi huyu dada akasema mwambie ukweli, usimfiche. Mimi nikaanza kumwambia kila kitu, kila kitu. Nakumbuka huyu bosi akasema, unajua, na ndio maana tunatafsiriwa sisi watu wa mataifa mengine tunapokuja huku, watu wa jamii kama ya kwetu, tunaonekana ni watu wenye roho mbaya sana. Tunaonekana ni watu wabaya sana. Kwa sababu tu ya watu wanaofanya ubaya wachache, basi wote tunaonekana ni watu wabaya. Kwa nini amefanya hivyo? Nikamwambia sijui bosi. Akaniambia nitalishughulikia. Haya, hebu niambie ni nini ambacho kinaendelea na nini ambacho umefanikiwa nacho na kinachohitajika. Mimi nikamwambia bosi, tayari nimefanikiwa kupata shule nzuri ambayo nitakuwa nasoma hapo.
Nikampa mahitaji yote. Nakumbuka akaniambia wala usijali, basi utaenda na dada huyu kesho, malipo yote yatafanyika kesho. Kwa sasa hivi jioni mimi sitoi pesa, ila kesho basi utaenda na huyu dada mkakamilishe kila kinachotakiwa. Nikamwambia kweli? Akasema kweli. Nikafurahi kweli, nikashukuru. Nakumbuka nikapiga mpaka magoti, nikamwambia baba asante sana, asante sana bosi. Akasema usishukuru kwa kiwango hiko, unastahili kupata msaada kwa sababu unatakiwa nawe pia uendelee, utimize malengo yako, utimize ndoto zako. Ndiyo, mimi nimesimama kwako kama mfadhili tu, na kusapoti katika mambo ya masomo, na Mungu atakusaidia, utafika mbali kabisa. Nikasema nakushukuru sana, Mungu azidi kukubariki, akubariki wewe, akubariki pale unapotoa hii pesa. Naamini kabisa kunisaidia mimi, umenisaidia mimi Tunu, lakini umewasaidia karibia mabinti hata 100 walio nyuma yangu kwa siku za usoni. Nitakaposimama mimi, na mimi nitawasaidia mabinti waliopitia maisha kama ya kwangu. Akaniambia najua, najua, nimekuona, nimekuona upo hivyo, na Mungu asimame na wewe katika hicho ambacho nakitamka. Nikamwambia ni kweli. Basi mimi nikatoka hapa, nikakabidhiwa huyu dada kila kitu, taarifa zote. Mimi nikaambiwa kila kitu kitakamilishwa. Nilirudi nyumbani nikazungumza na mama mdogo. Mama mdogo alifurahi, lakini akasema kwa nini umeenda kinyume na patano letu? Nikamwambia mama, kiukweli mimi naona bado napenda kusoma. Mama, yani mimi naamini nitakaposoma, nitakapopata pesa, nitakapopata maisha mazuri, mama, hizi pesa ambazo tunataka tuziifiche sasa hivi, tuziibe sasa hivi, zitakuja nyingi bila kikomo, kwa sababu nitakuwa nina kitu kichwani. Mama, naona nikifanya hivi ndoto zangu zitakuwa hazijakamilika. Ni tamaa tu ya pesa ya muda mfupi. Pesa haijawahi kutoshea mama hata siku moja. Hata nikila hii pesa ya ada nikamdanganya kwamba nasoma alafu sisomi, siwezi kutosheka pesa. Lakini elimu itanisaidia mama, na kuomba basi uridhie mama. Mama mdogo akasema ninachokijua ni kitu kimoja, wewe umeenda kinyume na patano letu, utaki mimi yani nifaidi chochote kutoka kwako nikiwa hai bado, unataka nini? Nikamwambia mama, tuombe uzima, yote atakuja, wewe mwenyewe utakuja kuniambia, utafurahi mama. Mama alikubali, mama mdogo, lakini akuonyesha nia ya dhati kuridhia. Ndiyo. Basi mimi Tunu nikaanza masomo. Nakumbuka nilienda nikaanza masomo. I say, siku hii naanza masomo nilifurahi sana. Mama mdogo alitafuta mdada mwingine wa kumsaidia pamoja na ule mdada mwingine, wakawa wawili, kwa hiyo alichukua nafasi yangu. Mimi nikaanza kuwa busy katika masomo, lakini wakati wa likizo mimi nimekuwa nikimsapoti mama mdogo kama kawaida. Haya ni maisha yamebadilika, na mimi sasa hivi ninasoma na ninapambana kweli. Ninapambana kweli kwa sababu huu ni msaada umetokea na mimi sitaki nicheze kabisa. Nakumbuka wakati naingia katika mwaka siku moja, kwa sababu sisi bado tunatokea pale pale ambapo tunaishi na mama mdogo. Siku moja dada huyo aliniambia, muda mrefu hujazungumza na bosi, changamoto zako nini ambacho kinatakiwa, umekaa kimya sana. Nikamwambia ni kweli, ukisema sizungumzi naye hapana, mimi nazungumza naye, lakini naogopa kumwambia changamoto nyingine zaidi ya hizi. Mimi naona kikubwa ni hiki ambacho anakifanya. Huyu dada akaniambia basi leo tunakuja kwenu. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio, tunakuja kwenu na bosi. Naomba usimfiche kitu, hebu mueleze changamoto ambazo unahisi kwako wewe ni changamoto. Nakumbuka kweli siku hii huyu dada sasa kwa sababu sasa hivi ninatumia simu. Aliniambia njoo hapa utupokee, tupo ile eneo ambalo tulipaki gari siku ile, njoo. Mimi nilienda upesi nikawakuta kweli, nikamkuta yule bosi, nikamkuta na huyu dada. Basi tukaja moja kwa moja mpaka hapa nyumbani. Sisi hapa tumepanga, tupo katika kichumba ambacho tumepanga, chumba kimoja, tunaishi na mama mdogo hapa. Kwa nyakati hizi mama mdogo alikuwa ametoka. Tulipofika hapa, nakumbuka sana, huyu bosi akapatazama hapa, akaniambia, Tunu, hapa ndipo mnapoishi? Nikamwambia ndio. Ndio bosi. Akaniambia sawa, kuna kitu cha kufanyika kinabidi kifanyike hapa. Nikamwambia kama nini? Itabidi uhame hapa, mtahama hapa. Nikamwambia tutahama? Akasema ndio. Kwani mamako mdogo hajakwambia kwamba mnatakiwa muhame hapa? Nikamwambia mama mdogo kuniambia kuhama hapa, hapa ni kwake. Hapa ni kwake na mimi ndo nipo na mama mdogo, natokeaga hapa siku zote. Huyu bosi akasema basi mamako mdogo hajafanyia kazi wazo langu. Nilimwambia atafute nyumba, muhame hapa, mimi nitagharamia. Unajua nilishtuka. Mimi nikashtuka. Ni saa ngapi mama mdogo ameongea na huyu bosi? Ni saa ngapi mama mdogo ameambiwa atafute nyumba? Na mbona mama mdogo hajaniambia chochote? Mbona asemi kitu? Ina maana kumbe bosi ashaonana paka na mama mdogo. Washazungumza kumbe. Basi mimi hata sijui chochote. Lakini nakumbuka sana akaniambia basi ndo habari nakupa. Jitahidini mfanye upesi. Mfanye upesi, na maana yangu kusema hivyo, fanyeni upesi. Ndani ya siku mbili hizi muwe mshapata hiyo nyumba, mnipe ripoti. Sawa? Nikamwambia sawa. Wakaondoka. Ukweli mama mdogo aliporudi nikamwambia bosi alifika hapa. Mama mdogo akashtuka akasema, amekwambiaje? Nikamwambia amefika hapa. Akaniambia kumbe alikwambia utafute nyumba, mbona ukusema mama? Na mama, hivi kweli mtu ananisomesha, gharama anazotumia kunisomesha mimi naona mama inatosha. Kwa nini tumpe mzigo mwingine tena wa kutulipia nyumba wakati tunaishi hata kabla ya yeye? Mbona mama tunaishi tu? Nakumbuka sana mama mdogo akaniambia, nikwambie kitu Tunu. Sasa mtu amesema anataka atusaidie, wewe unasema kwamba unaujua mfuko wake. Yaani Tunu, kila siku nakwambia wewe ni mjinga kweli. Tumemuomba, mimi nimemuomba, yani mimi nimemuomba atusaidie nyumba. Kwani siku zote tulikuwa tunalala nje? Kirere chake, pesa zake, mwache tulipie. Wewe kinachokuumiza kitu gani sasa? Wakati mtu anatusupport, ana pesa za kwake, amekwambia analemewa na mzigo, amekwambia. Ndio maana sikukwambia, kwa sababu wewe mtoto unajikuta kama, yani kama vile hujui kumchuna mtu. Nikamwambia mama, kwani mimi namchuna au ananifadhili? Ni pamoja na kulipa nyumba. Unasomaje alafu pakulala una? We chizi. Asa ndo umenikumbusha. Nakwambia leo nilikuwa na mizunguko yangu nimechoka. Yaani kesho namtafuta dalali tupate nyumba. Usinitanie wewe. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Tunu katika safari ya maisha yake. Tunu ana mengi ya kushia nasi. Lengo la Tunu ni sisi tuweze kujifunza. Ndiyo.
Mapito na Kijumbe Brand.
Yes, tupo na wahisani wetu wa nguvu kabisa. Sasa hivi nikukumbushe, popote pale ulipo basi unaweza kujipatia Orex Gesi. Ni mtungi imara kabisa. Sasa hivi wanapita maeneo mbalimbali hapa Moshi, Kilimanjaro. Basi unapoliona gari letu na unahitaji, basi jitahidi sana uweze kujipatia, kwa sababu sasa hivi tuna punguzo la bei. Tuna punguzo la bei, na kwa msimu huu wa sikukuu basi jipatie gesi yako ya Orex Gas, mitungi ambayo kwa Kwa uhitaji wako tofauti na namna ambavyo unahitaji, basi tunalo punguzo la bei. We fika, sogea karibu yetu ya gari letu, tunapopita ama unapotuona, basi fika ujipatie Orex gesi, ambapo ni uimara zaidi na ubora wa hali ya juu. Lakini pendo rafiki, na kukumbusha tuko na Vodacom. Sasa hivi tunapata nafasi ya kusonga mbele kwa sababu tunaamsha ndoto, tunaamsha shangwe. Hatuhitaji tena kukaa nyuma, bali tunapaswa kushinda Smart TV, pesa taslim na simu janja. Unafanyaje? Basi ni rahisi tu, unapiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, basi unajiwekea nafasi nzuri ya kujishindia, unaingia katika draw ya kuwa mshindi. Ndiyo. Lakini penda kukumbusha tuko na wahisani wetu ambao ni Kilimanjaro Light. Hii bia bwana ni bia nzuri sana. Unapoipata Kili Light, iwe ya baridi iwe ya moto, basi ipo katika ubora wa hali ya juu. Ndio bia pekee ambayo haishibishi ovyo. Ndio bia pekee ambayo sio nzito. Ndio bia pekee inayokufikisha kwenye kilele cha burudani. Yes, ndio. Hii inaitwa Kili Light. Tunasonga mbele, tusogee mbele kidogo, alafu tutakwama pahala pengine. Tusogee mbele kidogo, dakika chache ambazo zimebaki. Natamani twende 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 tuyasikie yale ambayo Tunu anatuambia. Tunu anasema, basi palivyo pambazuka kweli, mimi nikaendelea katika masomo yangu, na mama mdogo ni kweli alienda kutafuta nyumba. Na siku hii tuliitwa ofisini, yani mimi pamoja na mama mdogo tuliitwa ofisini, lakini mama mdogo ndiye alitangulia, mimi nikawa nimebaki nje. Mimi hiki kitu kinanishangaza. Mimi ndo wa kwanza kumjua huyu bosi, lakini kama vile kuna maelekezo ambayo mara nyingi naona kuna vitu anavipanga na mama mdogo ambavyo mimi hata sivijui. Kwa mfano, wakati anaongea na mama mdogo mimi sipo, yani mimi nakuwa niko mbali. Lakini wakati anaongea na mimi anaweza kaongea na mimi hata mama mdogo akiwepo. Ndio. Kwa mama mdogo alipotoka, basi mimi nikaingia, akaniambia kila kitu kiko tayari, kuanzia sasa hivi mtakuwa mnakaa katika nyumba nyingine, sio pale, na mtaama pale. Nikamwambia nakushukuru sana bosi. Akasema usishukuru sana, unastahili kusoma vizuri, mkae pia sehemu nzuri, ndio hata akili itakuwa vizuri kuliko kule. Hii nyumba ina sebule na vyumba vya kulala viwili na choo ndani. Ni nyumba tumechukua nyumba nzima, ina jiko, yes. Lakini pia ni nyumba ambayo iko ndani ya fence, yani ina ulinzi wa kutosha. Ni nyumba nzuri kwa kweli, ni nyumba nzuri sana. Tukafika hapa, mama mdogo akasema yes, sasa tunaishi pazuri. Jamani, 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 huyu mtu Mungu azidi kumbariki, huyu baba Mungu ambariki sana. Nikamwambia kweli mama, hivi kweli mtu kusomesha na bado kulipia nyumba kubwa kama hii? Mama mdogo akanitazama akasema, pesa zako we, mbona pesa zinakuuma sana? We mtu anataka kutusaidia, tumemuomba? Hatujamuomba, anatoa pesa zake na tusapoti sisi tule bata mwanangu. Yaani mpaka natamani niache hata kazi ya kuungua moto. Peleka shule wewe. Wacha upuuzi jamani, wewe mtoto. Mi bado nazidi kukuandama. Yaani usipojiweka kwa huyu baba, hii bahati hii sijui. Nikamwambia mama mdogo tuache hizo story. Mimi najua tu yule ni mfadhili wangu, ananisapoti na chochote ambacho kinapungukiwa shule amesema nimwambie. Mama mdogo akasema sawa. Tunu anasema maisha yakaendelea na siku zikazidi kusonga mbele. Oh, nikitazama time yangu imekimbia kweli kweli. Nimejaribu kusogea mbele kidogo tuende twende, lakini naona sasa unajua time ni kama ukuta, tukizidi kupambana nao basi tutaumia sisi wenyewe. Naomba kesho tupate nafasi ya kusonga mbele, ya kukutana tena rafiki yangu, tukutane hapa kwa ajili ya kuendelea na simulizi tamu sana, mapito ya ndugu yetu anaitwa Tunu. Ndio.
Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha.